Kuwa maarufu si jambo la kupiga picha nzuri na kula raha katika mahoteli makubwa. Umaarufu huja na majukumu mazito ambayo wakati mwingine huwatesa watu hawa. Mashabiki wengi tunawapenda watu maarufu na wakati mwingine tunawaona ni sehemu ya maisha yetu, kwani tunawafuatilia na kusikiliza kila wanachokisema. Sasa yanapokuja matukio fulani muhimu, tunatamani kujua wao wanasema nini. Licha ya kujua ukweli kwamba yawezekana kauli zao zisibadilishe jambo lolote, lakini ujumbe unaweza kufika mbali kutokana na ushawishi walionao. Sasa dunia yote hivi sasa inafuatilia kile kinachoendelea Israel na Palestina, na kama kawaida watu maarufu wengi wamekuwa wakitoa kauli zao kueleza wako upande gani na nini wanakiamini. Wengine wameshinikizwa kusema lolote, na jambo hili limegawa makundi makubwa sana baina ya watu maarufu. Hivyo leo hapa Bongo Fasta nitakuletea watu maarufu waliojiingiza katika mzozo huu na wengine mambo yakawatokea puani. Kwa wale wanachama wa kutumiana salamu hapa Bongo Fasta, tafadhali ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, kisha nitumie ujumbe kuwa umenifollow, halafu mimi nitakutumia salamu katika video inayofuata. Na katika video hii ya leo nina salamu za watu ambao tayari walikwisha kunitumia ujumbe. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Okay, subiri kidogo. Kabla sijakuletea orodha ya watu maarufu waliosema chochote kuhusiana na mzozo huu, wacha nikuelezee jambo lililomtokea mwanamuziki Drake. Kama hukuwahi kujua, napenda kukueleza kuwa mama yake Drake ni Myahudi. Hivyo Drake ana damu ya Kiyahudi kabisa, na tangu udogo wake amekuwa na ndugu wengi sana wa Kiyahudi. Sasa moja kati ya watu maarufu katika ulimwengu wa media nchini Marekani, hasa kwenye eneo la mahojiano ya watu maarufu, aitwaye DJ Vlad, alitupa lawama zake kwa Drake na DJ Khaled kwa kutosema chochote kuhusiana na mgogoro wa Israel na Palestina. Akiwa katika kipindi cha redio cha The Breakfast Club, DJ Vlad alisema Drake halazimishi kusema lolote, lakini pia hatakiwi kukaa kimya, kwani yeye ni kama mwakilishi wa jamii ya watu wenye asili ya Israel. Vivyo hivyo, katika mitandao ya kijamii, baadhi ya watu wamekuwa wakimshambulia Drake kwa kukaa kimya kuhusiana na hilo, na wengi akiwemo DJ Vlad wamedai kuwa Drake anaogopa kuongea kwa sababu ya kimaslahi, ya kwamba hataki kuharibu mauzo ya kazi zake. Baba yake Drake alipofanyiwa mahojiano na TMZ, aliweka wazi kuwa mtoto wake hana haja ya kuongea chochote na wala kujiingiza kwenye mzozo huo, kwani jambo lolote atakalosema lazima atakosolewa na upande wa pili. Sasa tunapoongelea kuhusu madhara ya kujiingiza kwenye mzozo huu, moja kwa moja twende kwenye mtu wetu wa kwanza katika orodha. Namba 1, Kylie Jenner. Mwanamitindo na mfanyabiashara wa bidhaa za urembo ambaye pia ni dada wa Kim Kardashian aitwaye Kylie Jenner ni mmoja wa watu maarufu wa kwanza kabisa duniani kuweka maoni yao mtandaoni kutokana na kile kinachoendelea kati ya Israel na Gaza. Kylie aliyekuwa na wafuasi milioni 400 kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha kwenye sehemu ya story iliyokuwa na maneno "I stand with Israel", akimaanisha nasimama na Israel. Mara tu baada ya kuweka picha hiyo, mafuriko ya maoni ya watu yalianza kumiminika kwenye picha yake na hata ambazo hazihusiani na hicho alichoposti kuhusu Israel. Komenti nyingi zilitokana na watu wanaosimama na Palestina. Wengi waliandika Free Palestine na wengine walimshambulia kwa kuwa upande wa Israel, kwani anaonyesha kufurahia kile kinachoendelea Gaza. Kampeni zikaanzishwa kugomea bidhaa zake za vipodozi, ambapo watu waliozinunua walijirekodi video wakiziharibu na kuzitupa jalalani. Baada ya kuona hivyo, Kylie akafuta posti yake haraka, jambo ambalo limewachukiza watu zaidi. Watu wanaosimama na Palestine wamemchukia kwa kuposti anasimama na Israel, na watu wanaosimama na Israel wamemchukia kwa kufuta ujumbe huo, ikiwa ni ishara ya kwamba hakumaanisha alichokiposti. Kama alikuwa anasimama na Israel, hakukuwa na ulazima wa kufuta, kwani angesimamia kile anachokiamini. Kutokana na hilo, ndani ya masaa 24 tu alipoteza wafuasi milioni 1 kwenye ukurasa wake wa Instagram. Namba 2, Justin Bieber. Huyu ni mwanamuziki maarufu sana duniani ambaye alitamba sana na wimbo wake wa Baby. Kama ilivyo kwa watu wengine maarufu, Justin pia alitumia ukurasa wake wa Instagram kuonyesha yeye yuko upande gani. Aliweka picha kwenye sehemu ya story iliyoandikwa Praying for Israel, akimaanisha anawaombea Israel. Naye pia muda mfupi baada ya kuweka picha, alianza kushambuliwa sana, hasa baada ya background ya picha aliyoiweka kuwa na majengo ya Gaza yaliyoharibiwa na majeshi ya Israel. Ilionekana kama dharau na hajui kile alichokiandika, kwani huwezi kuandika unaoombea Israel huku umeweka maneno juu ya picha ya Gaza. Baada ya kujua hilo, Justin Bieber akafuta picha hiyo na kuandika maneno mengine kwenye sehemu ya story akisema praying for Israel, yani anawaombea Israel. Lakini kabla ya kuweka posti hizo, Justin Bieber aliandika maneno yafuatayo ambayo pia yalifutwa baadaye. Aliandika nukuu, inaumiza sana kwa marafiki zangu wa Israel na Palestina. Nina hakika sote kwa asili tunaujua uovu tunapouona. Kuwajengea picha ya ubaya wa Palestina wote au watu wote wa Israel kwangu inaonekana sio sawa. Sipendi kuchagua upande, lakini nina nia kusimama na familia ambazo zimechukuliwa kikatili kutoka kwetu. Mwisho wa nukuu. Mpaka hivi sasa Justin Bieber ameendelea kushambuliwa na watu kwenye sehemu ya comment, wengi wakiwa na kampeni ya kumunfollow na wengine wakidai kuanzia sasa hawatakuwa mashabiki zake tena. Namba 3, Floyd Mayweather. Huyu ni mwanandondi bingwa na maarufu duniani. Amebeba mataji mengi sana, lakini pia anafahamika kwa kuwa tajiri. Floyd hajaonyesha tu kusimama na Israel kwa kuposti kwenye mitandao ya kijamii, bali pia ametuma ndege binafsi kupeleka mahitaji kwa jeshi la Israel. Licha ya hilo, hakuacha kuandika ujumbe kwenye mitandao akisema, nukuu, ninasimama na Israel dhidi ya magaidi wa Hamas. Hamas hawawakilishi watu wa Palestina, bali ni kundi la kigaidi linaloshambulia maisha ya watu wasio na hatia. Ninasimama kwa ajili ya wanadamu wote na ninawatakia Wamarekani wote na Waisrael na binadamu wote waliotekwa nyara warejee salama wakati huu wa uhalifu wa kivita wa kutisha. Mwisho wa nukuu. Inadaiwa Mayweather ametuma misaada kama vile chakula, vesti za kuzuia risasi kwa ajili ya wanajeshi na raia. Namba 4, Dwayne The Rock Johnson. Mwigizaji huyu naye aliamua kutumia ukurasa wake wa Instagram kuandika, nimeumizwa moyo, nimekasirishwa na kuudhiwa na mauaji ya kikatili na utekaji nyara wa watu wa Kiyahudi kupitia vitendo vya kutisha vya kundi la kigaidi la Hamas. Kuongezeka kwa kupotea kwa maisha wa Israel na Wapalestina wasio na hatia ni jambo la kuhuzunisha, huku vita hivi vikiongezeka kwa kiwango kikubwa. Sijifanyi najua kila kitu kuhusu mzozo tata kati ya Mashariki ya Kati. Inaamuru uelewa wa kina, muktadha na tofauti. Ninachojua ni vitendo vya chuki vya kigaidi kama hivi kamwe havihalalishwi. Ninalaani na kukemea ugaidi, na katika wakati huu mgumu, moyo wangu unawaendea wahasiriwa wa familia zote zinazoomboleza kwa ajili ya wapendwa wao waliopotea. Ninawaombea maisha wote wasio na hatia. Mwisho wa nukuu. Niambie kwenye sehemu ya comment, wewe unasimama na nani katika mzozo huu? Usisahau kusubscribe channel hii, lakini pia kujiunga nami kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi. Sasa wacha nitume salamu zangu. Salamu zikufikie Haruna Halid kutoka Burundi. Salamu zikufikie Hamel Zakaria. Salamu zikufikie Shari Juma. Salamu zikufikie Peter Bilali. Salamu zikufikie His Majesty Kinene. Salamu zikufikie Stanislaus Mbwana. Salamu zikufikie Gihunga Sulemani kutoka Burundi. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.